Zuchu asije akaomba talaka tu. Maana wadada wa London sio mchezo. Unamkuta binti mdogo mdogo kama Zuchu ana kila kitu na hela juu. Nimuombe tu Zuchu asije akaomba talaka kwa sababu
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya mastori. Ni siku nyingine bwana, tunakutana tena na dada yetu wa kuitwa Maimartha wa Jesse, wanasema msema kweli daima. Ni siku nyingine bwana, tumekuwa na wasaa kila siku tunapopata nafasi ya kuzungumza na dada yetu kudiscuss yale yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Wanasema maisha ya watu maarufu na watu wa burudani, sisi ndio kazi yetu.
Kabisa, tunazungumza masuala yanayowahusu hawa watu maarufu, vioo vya jamii yetu. Naam, karibuni sana.
Wanapokuwa na mazuri, wanapokuwa na yote yale, sisi tuna ya dadavua.
Ndio. Ndio.
Sawa, mara ya mwisho bwana tulikuja hapa tukapiga story na ilikuwa ni story kubwa sana ambayo imeshika nchi kwenye entertainment, ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia ndoa hiyo ikiwa na kwamba imevunjika siku chache tu, wengine wakidai inaendelea, lakini bwana kuna mahabahaba ambayo yanaendelea na tunaona Diamond amesafiri kwenda Marekani, ameagwa na bibie pale, mabusu mengi sana. Bado watu wanajiuliza sasa kwamba haya maisha ya hawa watu mbona yanatuchanganya? Maimartha wa Jesse naye anamchanganya.
Mi hanichanganye. Yaani kinyago ni kichonge mwenyewe alafu kinitishe? Haiwezekani. Penzi la Diamond na Zuchu, tupo wengi ambao penzi hili halituchanganyi kwa sababu moja tu, wanandoa waliooana, wanandoa, vijana wanaomiliki ndoa hawawezi kuishi kama ambavyo anaishi Nasib na Zuchu. Yani kwa staili ile ya kuaga na vile airport, kwa vazi lile alilovaa Zuchu, si kweli.
Sijui ni pensi
Vazi la Zuchu lile ni pensi nyanya lililofungwa mkwiju. Yani kama vile yani afu nyuma kama limefianta. Sio kweli. Mwanaume wa Kitanzania akimuoa mwanamke wa Kitanzania, elewa neno kuoa, kabisa, akasema wewe mwanamke mimi nakupenda na kuweka ndani ya nyumba, hawezi kumruhusu avae mavazi yale.
ni mke wangu.
Sisi tumeolewa na marafiki zangu waliolewa, na followers wangu ambao wameolewa. Tunajua jinsi ambavyo wanaume wa Kitanzania wanapenda kuwa treat wanawake zao, lakini sio kwa staili ile. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi naweza nikasema ule upande unaosema zimetoka talaka tatu inawezekana, na ule upande unaosema imetoka talaka moja pia yawezekana ikawa kuna kitu, si bure. Ndio.
Kuna mtu anaweza akakusikia kwenye hiyo story ya lile hilo tunasema pensi nyanya bwana, akasema kwamba lakini wale ni wasanii, unajua wananchi tena.
Kupitia ukurasa wangu nilitoa Davido ni msanii, nilitoa picha akiwa airport na mke wake Chioma, nikatoa picha ya Nandy akiwa na Billnass airport, nikatoa picha ya Jux na Priscilla wakiwa airport. The way wale wanawake kina Nandy, Priscilla, Chioma walivyo smart. Naamini kwa upendo tu na roho njema ni fundisho kwa mdogo wangu, mtoto wangu Zuchu. Mimi ninachompendea Zuchu kitu kimoja, anaambilika, anafundishika. Yaani kwa sababu nimepumzika wiki mbili hizi, basi na ikashajisahau. Zuchu usisahau, jambo la wewe kuvaa na kupendeza ni jambo mtambuka kabisa. Tayari umeamua kuwa msanii wetu sisi. Unatuimbia vizuri Zuchu, una sauti nzuri, una nidhamu nzuri, basi tazama na mavazi yako. Sisi ndio mashabiki zake, sisi ndio timu Zuchu lialia. Akipendeza tunasema hapa kapendeza. Lakini jana alinyata. Sio kwa pensi lile. Ile pensi vuruga, pensi mchaka mchaka, pensi kichula chula, yani pensi alieleweki. Alafu nyuma kalipiga mkwiju, sio kweli bwana. Sio sawa.
Sawa, tukiwa hapo hapo kwa Diamond na Zuchu bwana, tumeona pia moja ya interview aliyofanya Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond, akisema kwamba Zuchu anastahili tuzo ya nini of the year. Nadhani nikasema sasa, kwa maana hiyo Maimartha pia unaweza ukasema kwamba huenda mahusiano ya Diamond yote tunayoyafahamu ya Zuchu yakawa ndo best kwake. Zari ambaye alikuwa mpenzi pia wa Diamond ana
Zari hana lolote. Anaona Watanzania washampiga kikono, basi anajiuliza tu nini hafanye. Zari yeye kwani amekuwa nani mpaka wa kuitafuta tuzo ampe Zuchu? Yaani yeye amekuwa nani aingilie? Tukimkumbuka Zari, Zari ni mwanamke ambaye aliamua yeye mwenyewe kuondoka. Akiwa amebahatika kupata watoto wawili na Diamond. Leo hii iweje ageuke judge wa penzi la Diamond na Zuchu? Na kuna mahali Diamond alikuwa anazungumza ya kwamba akiamua wakati wowote, siku yoyote amrudie Zari, Zari atakubali, hatomkatalia. Naweza nikasema wazi kwamba huenda Zari labda anatazama kijicho upande penzi la Zuchu na Diamond. Zari atulie, tayari ameamua kuwa mama watoto wetu. Ni wifi yetu, lakini atulie. Alee watoto. Kwenye kulea watoto kuna mambo mengi. Mtoto amfundishe nidhamu, mtoto amfundishe kuvaa, amfundishe masuala ya darasani. Kwa hiyo atulie. Na nimeona kuna mahali swaiba yangu Juma alikuwa anamzungumzia Zari. Zari hata comments zimepungua. Zari hata wafuatiliaji wa maisha yake wamepungua. Na hii inaonyesha wazi kwamba umaarufu wa Zari umeshuka. Ni kweli umeshuka kutokana na vile ambavyo alikuwa anamtreat Diamond, anavyowatreat mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo
ukizungumzia enzi za page za Instagram za Team Zari the Boss.
atulie Zari, atulie, alee watoto, atulie. Wazaramu wanasema akaoshe vyombo Zari.
Inawezekana wabongo mmemtupa sasa.
Zari akaoshe vyombo. Watu tuko busy na Zuchu. Tuko busy na Zuchu, tuko busy na Nasibu, tuko busy na Priscilla, Jux, yani Zari atulie tu, akaoshe vyombo. Ndio.
Kwenye issue ya tuzo ya Zuchu aliyozungumzia kwenye swala la uvumilivu, alizungumza bwana kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye amevumilia sana kwa Diamond, kwa maana inawezekana kuna matukio mengi ambayo wao waliyashuhudia na wanaona kweli Zuchu pengine ni mwanamke wa shoka kweli.
Yeye Zari amejuaje kama sio umbea? Amejuaje? Yeye yuko South Africa, anasema ameolewa tayari na Shakib. Yeye mambo ya Zuchu na Diamond yeye anamuhusu nini? Amemuona wapi Zuchu amevumilia? Amevumilia nini? Yeye anamuhusu nini? Mimi namuona Zuchu ana enjoy tu maisha yake, sema ndio upande wa huko anasema ameacha talaka 3, upande wa huko ameacha talaka 2. Zari akae kwa kutulia. Zari atulie tu. Zuchu si.
Hatari. Zuchu ni mdogo wako ambaye mara nyingi bwana unasema, unazungumza vitu, unaweza ukazungumza vitu lakini unasema wazi kwamba humchukii, unampenda sana, lakini huwa unamrekebisha tu.
Ndio. Kabisa, kabisa. Ndio.
Jambo la mavazi ni jambo ambalo nakumbuka pia kuna siku tumefanya interview ulizungumza kwamba Zuchu kidogo anakuangusha kwenye huo upande.
Mwenzangu Zuchu hapo ananiangusha. Zuchu ananiangusha sana. Yaani mimi nikikaa kimya basi na yeye ameharibu. Zuchu hapo ananiangusha sana, na inatukumbusha kwamba mastylist alionao kuna wakati wanakosea sana. Labda huenda anakuwa amelala, ameamka, labda inabidi lazima atoke, lakini hapana, unadhifu ni muhimu. Unapotokea mbele za watu, unajijua lazima unapigwa video. Nasibu ni msanii mkubwa sana, mfanya biashara, boss, CEO, jamani, hebu ampe heshima yake. Ampe heshima yake. Na hapo sasa Zuchu ndo anatoa mianya kwa kina Rita, kina nani huko Snapchat. Na unaambiwa Diamond hapo ya boy, kijana wa Kiislamu yule. Sasa hivi mtashangaa yuko kwa Shehe wa Dar es Salaam anavuta mwingine.
Kijana wa moto.
Achelewi, kijana yuko vizuri.
Diamond kama Haji.
Na ndo tayari yuko London. Hapo sasa.
Watu wanaweza wakasema safari za Marekani kule ni sehemu ambayo watu sometimes hutumia pia kama mapumziko na nini.
Ndio.
Kaka ameshindwaje kumbeba binti sasa akaenda naye?
Kifupi Zuchu kaachwa. Na wakati anamuaga Diamond Platnumz ni kama vile alie. Lakini mwisho wa siku Diamond inasemwa wazi kwamba ameenda kwenye show. Na show ile ataperform yeye na Jux. Na Zuchu sijui ametumia vidonge vya vitamini gani, yani mpaka Nasibu amwache. Wajua wangetakiwa waende pamoja. Sasa kuna mahali Zuchu anakosea. Wacha tumkumbushe Zuchu, mama, ambatana na Nasibu. Mwisho wa siku Tena atakuja kuomba talaka muda sio mrefu.